Na kualika tena tujumuike pamoja katika kulisukuma hili gurudumu la harakati za town, na leo ikiwa ni sehemu ya 4. Shughuli ilikuwa katika kumtoroka, maana ile kila nikitaka kumtoroka mzee Machale anamcheza, anakuwa makini na movement zangu. Baada ya muda wenzangu wakawa wametoweka, nikabaki na msala mwenyewe. Hapo nikawa natamani hata kufa, mara natamani ardhi ipasuke inimeze. Niliona dalili za kukamatwa zikiwa nje nje kabisa. Kila nikitaka kuondoka au nimtoroke yule mzee yule naye alikuwa makini sana nami. Nilichokifanya muda huo kama Brighton sasa, kama lilivyo jina langu Brighton na maakili yangu mengi, nilifanya kusoma alama za nyakati na kumlia timing mzee yule. Nilipokuwa nimekaa ni nje ya nyumba, tulikuwa mimi pamoja na yule mzee, maana wenzangu ndio kwanza walikuwa wameondoka na kuniachia msala peke yangu. Nikaanza kumuuliza, hivi kutoka hapa Geita hadi Chato ni muda gani naweza kutumia? Yule mzee akaniambia, kwa kweli mimi sifahamu chochote, hata huko Chato penyewe napasikiaga. Nitakuwa mwongo endapo nikikupa taarifa sio sahihi. Hapo moyo nao ukafanya kuongeza spidi ya mapigo yake. Kama ingekuwa ndio gari aisee, kwa muda huo tungezungumzia spidi ile ya 180, maana ilikuwa inafanya kusikika ile kutu kutu kutu. Nikawaza naondoka vipi. Nilichokifanya awamu ya pili na kuweka mtego wa kumtoroka yule mzee. Niliamua kumuuliza mzee, eti kutoka hapa hadi dukani ni parefu sana eh? Akasema hapana, unajua nini, wala sio mbali, ni kama dakika 5 tu unakuwa umefika hapa kutoka dukani. Nilichokifanya ni kujaribu ile tekniki ya mkolani. Nikaulizia mali watoni ni wapi, maana niliigiza kama nimechafukwa tumbo. Nikaenda mara ya kwanza, yule mzee akawa yupo makini nami. Nikarudi kukaa pale nje tukipiga stori mbili tatu. Mara huyo mimi mbio tena one. Nikaigiza kwenda kama trip kadhaa hivi, zinafika hata 4. Yule mzee akasema, umekula nini kwani jamani? Sijatia kitu leo, lakini tumbo nalo limeamua tu kunichafuka, na hizi trip mawe, trip mchanga nazo da ndio kwanza zinanikimbiza. Akajisemea pole, kisha akaingia ndani kuchukua dawa anipe. Asalale, hakujua kama kuwa wanasema one mistake one goal. Naye mistake alifanya kweli. Tendo cha kuingia ndani, mimi nikawa kama nimejisogeza uani, kisha huyo nikaondoka zangu. Baada ya kufika mbele kidogo, nikamwona dereva bodaboda mmoja. Nikamwambia, kutoka hapa hadi Kamanga Feri shilingi ngapi? Akanambia huwa ni 1000 tu toka stendi ya mabasi Sengerema hadi Kamanga kule. Nikamwambia hapana, mimi nataka kutoka hapa hadi Kamanga Feri, utanifanyia shilingi ngapi? Kisha nilichofanya ni kumwambia hivi, kama nikitaka wewe unipeleke hadi Kamanga, shilingi ngapi utanifanyia? Jamaa akaona si ndio fursa hii, akajisemea nitakupeleka kwa 7,000 tu. Mimi nikamwambia nitakuongezea 3,000 iwe 10, twende, nina haraka. Jamaa akasema usijali, kaa. Kisha akatia gia huyo, tukaondoka zetu. Muda huo meseji zilikuwa zimeshatumwa nyingi na kina Sami, wakiulizia wapi nimefikia. Nilichokifanya ni kuzima simu, kisha nikawa natazama mbele kichwani huku naomba nifike salama pasi na kukamatwa. Ile tumefika Kamanga Feri pale, si nikawaona bwana kina Sami wale pale. Nilichokifanya ni kumlipa 10,000 yake yule bodaboda, kisha nikamwambia asante na kusogea kuwasikiliza kina Sami. Wakauliza kwa pamoja, yule mzee umemwacha vipi? Nikajisemea mimi mtoto wa mjini aisee, nimemuuza na ushamba wake. Ile nimempeleka huku akagoma, nikampeleka kule akagoma, si nikamuigizia kama tumbo limenivuruga, ninaendesha. Akaleta huruma zake, kanifatia dawa ndani, kisha mie huyo nikawa kama naelekea uani, nikamsha zangu. Ile nafika mbele nikapata bodaboda, ndio chapu kwa haraka nikafanya kuja hapa. Na bodaboda baada ya kumtajia dau kubwa akachanganyikiwa, ndio kanileta hapa chapu. Tufanye mpango tuvuke bwana, kivuko kile pale. Tukafanya kulipa pale kivukoni, kisha hao tukaingia zetu kwenye feri. Kwanza safari ya kurudi Mwanza Mwanza. Kama utani, baada ya dakika kadhaa kapteni akaruhusu chuma kianze safari. Sisi hao tukasepa zetu Kamanga. Hapo kichwani nikawa nawaza, aisee, kumbe nilichelewa mishe hii, maana kazi ndogo tu unapiga zako mkwanja mrefu tena kizembezembe. Maana washamba wengi wanajichanganya, ukishampa idea ya madini tu anachanganyikiwa kabisa. Tukawa tunapiga story na wenzangu huku tukifanya kupanga mikakati mingine ya kazi, tunaanza vipi tena, maana inaonekana washamba wengi mjini.
Acha nasi tujichukulie pesa za bulebule. Sijui yule mzee alipatwa na nini au alikuja kufahamu vipi kama tumemuuza na kumtapeli. Kisha nikamtoroka na sijui alikuwa katika hali gani kwa nyakati hizi. Utapeliwe kweli 800,000 nzima nzima kizembezembe. Aisee. Je, huo mpango na mkakati mpya wa kufanya utapeli tena wanaoupanga utakuwa vipi? We usijali, sehemu ya 5 itakujia hapa hapa. I'm out. Ngosha wa Mkaya. Chao.